السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، معشر السامعين والحاضرين، أهل السنة والجماعة السلفيين، حفظكم الله تعالى. Ndugu zangu Waislamu ambao mmehudhuria katika mahala hapa, awali ya yote tunapeleka alhamdu wathana ala Allah azza wa jal, muumba wetu subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa taufiki yake na matakwa yake ametuwezesha kukusanyika mahala hapa. Fadla na ihsani zote ni zake subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikia katika khairati kama hizi na nyingine nyingi. Fanahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa nuthni alayhi khaira subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tunamswalia na kumsalimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiongozi na mwalimu wa umma huu, kwa kuwa kumkumbuka ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kumswalia kila anapotajwa ni katika makarim ya akhlaq na ni katika mafundisho ya sheria. Lakini jambo la pili, tuwashukuru wenyeji wetu alqaimuna ala hadha almarkaz, markazul haramain, ndugu zetu wenyeji wasimamizi wa markazi hii, kiwemo waalimu wake wakiongozwa na Ustadh Abu Uwais Ali ibn Abbas hafidhahu Allah Ta'ala, na wale walio pamoja na yeye katika kusimamia da'wa katika kituo hiki, na wanafunzi wao, na wazee wetu maratib na wasaliji wa msikiti huu Ahlu Shura. Tunawashukuru wote hawa kwa kazi kubwa walioifanya ya kuliandaa jambo hili, jambo la kidawa, jambo kubwa la dini, jambo la kuitumikia ilmu. Kwa hakika mambo kama haya yanatakiwa yaigwe katika maraki zingine ambazo pengine zimelala, hazina nashatat kama hizi, na fursa wako nayo. Misikiti iko mikubwa, watu wa kuandaa wapo, lakini baadhi ya maeneo yako kimya sana. Tunapohudhuria katika mambo kama haya, sisi wengine tujifunze na tupate ghaira, kwa maana sisi tuweke nashatat, uchangamfu wa kidawa kama hivi, watu wakusanyike, wakumbushane juu ya Allah, juu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na juu ya dini ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, baada ya kalima hiyo ya shukurani ambayo ilikuwa sina namna isipokuwa niitangulize, sasa naingia katika jambo ambalo limetukusanya. Wenzangu wametangulia, jazahumullahu khairan kwa fawaidi mbalimbali ambazo wamezileta, na mimi ninawafuatia kwa kuwa nimepewa nafasi ya kuhitimisha jambo hili, kutimiza kile ambacho wenzangu wametangulia kukiasisi. Katika usiku huu tuliokuwa nao, ambapo ni Lailatul Ithnain, huu ni usiku wa Jumatatu athalithati wal 20 ya tarehe 23 min shahri llahi Dhulqa'da, mwezi huu wa Dhulqa'da mwaka 1447 Hijiria, ni sawasawa na tarehe 10 ya mwezi Mei mwaka 2026 Miladia. Allah ametukusanya katika markazi hii, Markazul Haramain, iliyoko hapa kata ya Miembeni, Njoro, Moshi Manispaa. Katika usiku huu tutakuwa na ukumbusho insha Allah Taala, na taraji utakuwa na faida na sisi, kuanzia mwenye kuzungumza na nyinyi ndugu zangu ambao mnanisikiliza. Ukumbusho muhimu wa mambo ambayo yanatuhusu na wala si mambo mageni, pengine tunayajua au tumeyasoma, lakini tunahitaji kukumbushana katika jambo hilo. Muhadhara wetu huu utakuwa na unwani inayosema I'lamu ad-dani wal-qasi an shu'mi awaqibi adh-dhunubi wal-ma'asi. I'lamu ad-dani wal-qasi an shu'mi awaqibi adh-dhunubi wal-ma'asi. Hii ndio unwani ya muhadhara huu. Tafsiri yake kumfahamisha wa karibu na wa mbali kuhusiana na ubaya wa mwisho wa madhambi na maasi. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeikhitari maudhui hii katika wakati huu kwa sababu ya kutizama hali halisi iliyopo katika jamii ya Waislamu na maisha ambayo wako nayo Waislamu wengi, sikwambii makafiri, washirikina, wanafiki, bali Waislamu ambao wameukubali Uislamu.
Wengi katika Waislamu katika zama zetu wanaishi katika Uislamu wa majina, majina mazuri kabisa: Abdullahi, Saleh, Muhammad, Ismail, Adam, Harun, Asiya, Fatima, Ummu Kulthum, Maimuna, Asma Barraqa, Asmaun Islamia, majina yenye kumweka hasa mazuri ukiyasikia, majina ya Kiislamu. Lakini wengi katika Waislamu wameishia katika hayo majina. Uhalisia wa Uislamu katika maisha yao ya kila siku ni sifuri. Waislamu wengi wamekengeuka, wallahu almusta'an. Baidun anil huda wa anit ta'alim alislamiyya kull albu'd. Kiwatizama Waislamu wengi wako mbali na uongofu, wako mbali na mafunzo mema ya Uislamu, umbali mwingi kabisa. Hili ni janga tunaishi nalo katika jamii ya Kiislamu, na kila mmoja wetu, hasa katika wale almustaqimun almultazimun, watu waliosimama madhubuti katika dini, ambao wameamua kulazimiana na sheria. Watu kama hawa, kila mmoja wetu anahisi janga hili kwenye familia yake na kwenye jamii iliyomzunguka katika mji wake, Waislamu kukengeuka na kuacha dini. Balaa kubwa zaidi, hawa wanaojiita Waislamu, hakuna dhambi katika madhambi makubwa yaliyokatazwa na kuharamishwa na Uislamu ila wanalifanya. Ukizungumzia zile kabairu dhunub, almuhlikat, akbarul kabair, ukizungumzia madhambi makubwa, madhambi yenye kuangamiza, madhambi makubwa ya makubwa, utakuta kuna makundi makubwa ya Waislamu wanayafanya madhambi hayo, si kwa mamia au kwa malaki, bali ni kwa hesabu kubwa kuliko hiyo. La kusikitisha zaidi, yanafanywa madhambi alanan, madhambi yanafanywa wazi wazi, dhahiri shahiri. Waislamu wa leo la yastahyuna min Allah wala min khalqillah, hawaoni haya kumuonea haya Allah wala kuwaonea haya viumbe wa Allah. Wanafanya maasi na madhambi makubwa makubwa dhahiri shahiri, na mtu hana wasiwasi, na akawapata wa kumpongeza katika jamii, kumuona kwamba ni mtu shujaa, haogopi mtu, anaangalia maisha yake. Kila mtu aishi maisha yake. Kuna watu wanawasifia watu waovu, na madhambi mengine yanatangazwa na kufanyiwa promotion ili watu wayaingie na waone kwamba ni kitu cha kawaida. Hali hii ndiyo ambayo wanaishi nayo Waislamu wengi katika zama hizi, wallahu almusta'an. Kiasi ambacho mtu mwema ambaye anaishi katika zama hizi anapitia kipindi kigumu cha kubaki na dini. Almustaqimun fi hadha al-asr kalqabidhin ala aljamra, wale walionyooka katika zama zetu, kalqabidhina ala aljamra, ni kana kwamba ni watu walioshikilia kaa la moto, wanatekeleza dini katika mazingira magumu ya kuumiza. Na kila mmoja wetu kwa mazingira tunayoishi anaihofia nafsi yake kwa ule ukubwa na ushawishi wa fitna zinazotuzunguka. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu anaweza akapambaukiwa hali ya kuwa ni mu'min, lakini kwa sababu ya ushawishi wa shari mpaka inaingia jioni mtu anajikuta tayari ni kafir, amefanya mambo mengi ya ukafiri. Bali yusbihu almar'u sunniyan wa yumsi mubtadi'an hizbiyan, bali mtu anapambaukiwa asubuhi hali ya kuwa ni mtu wa sunna, mpaka inafika jioni tayari ashakuwa ni mzushi, pengine ni hizbi au katika makundi mengine. Hichi ni kiwango cha fitna ambacho tuko nacho. Na kinyume chake, unaweza ukaingia jioni mu'min mustaqim, mpaka asubuhi umekuwa ni kafir mutamarrid. Jioni imeingia ni sunni salafi, mpaka panakucha ni mubtadi munharif. Hii ndiyo hali ambayo watu wengi tunaishi nayo kwa sababu ya ushawishi wa shari. Sasa lazima tupeane miongozo sisi kwenye kuishi kwetu katika mazingira haya. Ni lazima tupeane tathbit juu ya taa na juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zaidi tutahadharishane na tukanyane juu ya hali hii ya uasi iliyokithiri katika jamii yetu. Ayuha nasu ibadallah, nataka mfahamu kwamba sisi tuna haja kubwa kama Waislamu juu ya kufahamu balaa na maangamivu ambayo yanaletwa na madhambi tunayoyafanya, bali tufahamu kwa yakini kile ambacho kinazalishwa na madhambi katika mabadiliko ya hali na katika kutokezea maangamivu na shari. Wanasema ulama, falmaasi awaqibuha wakhima, maasi siku zote mwishilio wake ni mbaya. Wa hiya tashmalu ad-dunya wal akhirah, maasi nuksi yake na balaa lake na mwisho wake mbaya unakusanya dunia na akhirah. Hakuna jamii iliyojielekeza kwenye madhambi ikabakia salama. Al-Imam Imam al-Humam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Shamsuddin Muhammad Ibn Abi Bakr ad-Dimashqi al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, wanawazuoni mashuhuri wa ahli sunna wal jamaa wa zamani, wanawazuoni wa karne ya saba, kafariki mwaka 751 Hijiria rahimahullah. Kwenye risala yake na kitabu chake mashuhuri Ad-Da'u wad-Dawa, yako maneno ameyazungumza kuhusiana na madhambi. Nitayanukuu maneno hayo kwa sehemu tu katika hayo maneno. Qala rahimahullahu ta'ala, famimma yanbaghi an yu'lama anna adh-dhunuba wal ma'asi tadurru wala budda, wa anna dararaha fi al-qalbi kadarari as-sumumi fi al-abdan ala ikhtilafi darajatiha fi ad-darari. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa hal fi ad-dunya wal akhirati sharrun wa da'un illa sababuhu adh-dhunub wal ma'asi, ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anasema, famimma yanbaghi an yu'lama, na miongoni mwa ile ambalo linapasa kufahamika, anna dhunuba wal maasi, kwamba hakika madhambi na maasi, tadhurru wala bud, yanadhuru na hakuna budi madhambi kusababisha madhara. Kisha anasema wa anna dararaha fil qalbi kadarari sumumi fil abdan, na kwamba hakika madhara yake hayo madhambi katika moyo Ni kama madhara ya sumu katika kiwiliwili. Ala ikhtilafi darajatiha fi dharari, juu ya kutofautiana daraja ya hizo sumu katika madhara. Basi ndivyo hivyo hivyo madhambi yanavyotofautiana kwenye kuudhuru moyo. Kisha anasema wa hal fi dunya wal akhirati, na hal hapo ilipo ni nafia, ay wama fi dunya, na hakuna katika dunia na akhira sharrun, shari yoyote, wadaun, na dhara lolote, illa sababuhu adh-dhunub wal maasi, isipokuwa shari hiyo na dhara hilo sababu yake ni madhambi na ni maasi. Maneno yaliyo katika viwango vya ukweli anayazungumza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Maneno mengine mazuri kuhusiana na madhambi ni yale aliyosema al-Imam al-Hafidh Ibn al-Jawzi Jamaluddin Abdurrahman ibn Ali Abu al-Faraj rahimahullahu ta'ala, na huyu ni mwanachuoni wa zamani zaidi, yeye kafariki mwaka 597. Ana kitabu chake cha mauidha kinaitwa At-Tabsira mujallad, talaba wengi wanakijua. Ndani ya kitabu hicho anaeleza al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwamba yambaghi likulli dhi lubbin wa fitnatin an yahdhara awaqib al-ma'asi fa innahu laysa bayna al-adami wa bayna Allah ta'ala qurbatun wala rahimun wa innama qa'imun bil-qist hakimun bil-'adl. Thumma qala wa in kana hilmuhu yas'u adh-dhunuba illa annahu idha sha'a 'afa fa'afa kull kathif min adh-dhunubi wa idha sha'a akhadha wa akhadha bil-yasiri falhadhara al-hadhara, ila akhir kalamihi rahimahullah. Al-Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj anasema yambaghi likulli dhi lubbin, inatakikana inapasa kwa kila mwenye akili, wa fitna, na kwa kila mwenye uwerevu, an yahdhara awaqib al-maasi, atahadhari mwishilio mbaya wa madhambi, khatima mbaya ya madhambi. Kila mwenye uwerevu na akili atakiwa alitahadhari jambo hili. Kisha akasema fa innahu laysa baina al-adami wa baina Allah ta'ala qarabatun, kwani hakika mambo yalivyo hakuna baina ya mwanadamu na baina ya Allah ujamaa, wala rahimun, wala hakuna undugu. Ta'ala Allahu an dhalik, na Allah atakasike na hilo. Kisha anasema wa innama qa'imun bilqist, na kwa hakika si vinginevyo huyo Allah ni mwenye kusimama kwa uadilifu, hakimun bil adl, mwenye kuhukumu kwa huo usawa. Kisha anasema wa in kana hilmuhu yas'u dhunub, na ikiwa uvumilivu wake Allah unayaenea madhambi yote, yani hata kama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ana uvumilivu mkubwa wa kiwango cha kuyaenea madhambi yote, watu wakamuasi wakakengeuka na bado wakawavumilia subhanahu wa ta'ala, akawapa riziki, akawapa siha, wakapata riziki, wakapewa afya na mengineyo katika ni'am, pamoja kwamba wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa uvumilivu wa Allah subhanahu wa ta'ala unayaenea madhambi yote. Na lau kama si hivyo, wallahi tungeshaangamia sisi. Kwa namna tunavyomuasi Allah tunastahiki kuangamizwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yafu, Allah husamehe na akawapa muda viumbe wake. Sasa Sheikh anasema wa in kana hilmuhu yasa'u dhunuba, na hata kama ikiwa uvumilivu wake unayaenea madhambi, illa, isipokuwa annahu idha shaa afa, hakika yeye Allah anapotaka usamehe kwa takwa lake subhanahu wa ta'ala, fa'afa kulla kathifi min adh-dhunub, akasamehe Allah subhanahu wa ta'ala Kila yaliyokuwa mengi katika madhambi, huo ni utaratibu wake. Allah akitaka kwa matashi yake husamehe, tena akasamehe madhambi mengi kweli kweli. Wa inshaa akhadh, na Allah akitaka huadhibu, anawachukua viumbe wake kwa sababu ya madhambi. Shaka anasema wa akhadha bil yasir, na wakati mwingine akawaadhibu viumbe wake kwa lilokuwa dogo. Kwa hivyo usidharau madhambi na usijisahau. Allah anasamehe na anaweza akasamehe madhambi mengi, lakini Allah anaadhibu na wakati mwingine akaadhibu kwa dogo, kwa hali ilivyokuwa ya hatari. Faqala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, falhadhara alhadhara, basi chukueni tahadhari, lazimianeni na tahadhari, lazimianeni na tahadhari. Haya ni maneno ya wanawavyuoni wakubwa wakizungumzia hatari ya madhambi. Niongeze riwaya hapa katika sunna ikitilia nguvu haya ambayo yanaelezwa na maimamu hawa. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake an Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال لما نزل قول الله تعالى قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أعوذ بوجهك، أو من تحت أرجلكم قال أعوذ بوجهك. Jabir bin Abdullah kama inda al-Bukhari anatusimulia riwaya hii muhimu sana, akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema wakati iliposhuka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliposema kwenye Qur'an, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, sema Muhammad, waambie yeye ni mwenye uweza, yani Allah, juu ya kuituma juu yenu adhabu kutokea juu. Allah ana uwezo wa kuwashushia adhabu kutokea juu mbinguni. Mtume alipoisoma aya hii, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a'udhu biwajhik, najikinga kwa uso wako mtukufu ya Allah. Mtume akaomba hifadhi. Allah akaendelea kusema, au min tahti arjulikum, au akaitumiliza adhabu kupitia chini ya miguu yenu, adhabu ikatokea ardhini ikaja kuangamiza. Allah ana uwezo wa hilo pia. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akasema tena, a'udhu biwajhik, ninajikinga ya Allah kwa uso wako mtukufu. Allah anaweza kutuangamiza kwa kutuletea adhabu kutokea juu mbinguni au kutokea chini ardhini. Al-Imam al-Mufassir, Imamu Tabi'in Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala, kwenye kutafsiri aya hizi fi qawlihi ta'ala min fawqikum, akasema rahimahullahu ta'ala, ay as-sayha, Allah anaweza kuwaletea kutoka juu ukelele, akawaadhibu kutoka juu kwa ukelele, walhijara, na kwa mawe, warih, na kwa upepo mkali. Wa qawluhu, na kauli yake, au min tahti arjulikum, qala Mujahid ay arrajfa wal khasf, Allah ana uwezo wa kuwaletea mtetemeko na mdidimizo wa ardhi. Haya maneno yanaonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye anaweza akatuadhibu kwa adhabu ngumu kabisa kwa sababu ya madhambi yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala waogope ukamataji wa Allah kwa kuadhibu. Wa anna akhdahu subhanahu wa ta'ala la shadid, na kwamba kuadhibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kukali, bali wawaidhike Waislamu wanaofanya madhambi na viumbe kwa ujumla, na yale waliowakuta watu waliotangulia ambao walikuwa ni musirruna ala dhunub, walikuwa ni wenye uendelevu katika madhambi na walikuwa hawajali. Basi tuwaidhike na yale yaliyowakuta. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani mifano mbalimbali iliyowakuta wale walioendelea katika madhambi na maasi. Kwa mfano, ukisoma Suratul Ankabut, ziko aya nyingi. Suratul Ankabut aya 40, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fakullan akhadhna bidhanbihi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Angalia aya hii, Allah anatuambia fakullan akhadhna bidhanbihi, na kila mmoja katika waovu tulimuadhibu kwa dhambi lake, tulimchukua mchukuo wa adhabu kwa sababu ya dhambi lake. Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja baadhi ya adhabu alizozitoa kwa watu waovu. Faqal faminhum man arsalna alayhi hasiba, na kuna miongoni mwao hao waovu yule ambaye tuliupeleka kwake yeye upepo, hasiban ay rihan shadidan, upepo mkali ambao unabeba changarawe na mawe. Pana watu kwa sababu ya madhambi yao wakaadhibiwa kwa adhabu hii. Wa minhum man akhadhathu sayha, na kuna miongoni mwao hao waovu yule ambaye ulimchukua yeye ukelele, ukapigwa ukelele na malaika, ikawa ni sababu ya kupasua mishipa yao na kupasua mioyo yao, wakafa kwa adhabu hiyo. Kisha Allah anasema wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna miongoni mwao yule ambaye tumeididimiza pamoja na yeye ardhi. Wa minhum man aghraqna, na kuna miongoni mwao waovu yule ambaye tumemghirikisha kwenye maji, watu wakaangamizwa baharini kwa sababu ya uovu. Kisha Allah anamalizia aya hii akisema wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya hayo akiwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao hao waovu nafsi zao wanazidhulumu kwa sababu ya kufanya madhambi na maasi. Haya ni mauidha tunapewa na Qur'an kwamba fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja katika mudhnibin tulimuadhibu kwa dhambi lake. Haina maana kwamba sisi ni bora na tuna wema sana kiasi ambacho hatuwezi kuadhibiwa na madhambi yetu. Inawezekana kabisa yakatufika sisi yale yaliyowafika wenzetu, na ndio maana Qur'ani inatupa tahadhari. Bali tahadhari nyingine ya Qur'ani katika suratu Hud, niongeze aya hii, aya 102, Allah aliposema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid, na kama hivyo mchukuo wa adhabu wa Mola wako mlezi, idha akhadha alqura wa hiya zalimatun, pindi anapouadhibu mji na aliyakuwa mji huo ni wenye kudhulumu, kwa maana watu wake wanafanya dhulma, watu wa mji huo. Allah anapotaka kuadhibu, inna akhdhahu alimun shadid, hakika kuadhibu kwake, mchukuo wake wa adhabu ni wenye maumivu, ni mkali mchukuo huo. Ayuha almuslim ya Abdallah, ewe ndugu yangu Muislam, ewe mja wa Allah, fahdhar, chukua tahadhari juu ya kujitokeza kwenye madhambi na kuwa mjasiri kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine unakanywa, mnatahadharishwa, Mnapewa mauidha, mkakemewa katika minasabati mbalimbali, katika khutab za Ijumaa watu wanazungumza, kwenye durus mnaelezwa ubaya wa madhambi, katika minasaba ya harusi, minasaba ya misiba, katika vikao vya kawaida wanavyokaa watu, mnasikia nasaha na mawaidha mbalimbali juu ya madhambi, lakini ukajifanya huelewi, ukawa kisoi, umetia pamba kwenye masikio. Maneno ya nasaha juu ya madhambi yanaingia huku sikio la kwanza, yatokea kwenye sikio la pili. Unaendelea na madhambi yako kana kwamba hujasikia kitu. Tahadhari Muislamu kama wewe na kuipeleka nafsi yako kwenye madhambi, kwa kuwa hili jambo halikuwaacha salama watu waliotangulia. Wanasema ulama, faqad arrada unasun wa aqwamun anfusahum lidhunubi wal maasi fakanat aqibatu amrihim khusran. Wako watu waliotangulia walijipeleka kimbele mbele kwenye kuyafanya madhambi na maasi, wakaziingiza nafsi zao kwenye madhambi waliokatazwa. Angalia jambo lao, mwisho wao ulikuwa ni mbaya, walikula hasara, na mpaka leo wanapigiwa mifano ya ubaya kwa namna walivyoadhibiwa na madhambi yao. Allah subhanahu wa ta'ala amewatahadharisha waja wake kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi. Hebu angalia zile ayat katika suratul A'raf, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyotukanya akisema, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Angalia aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, hivi je wamejiaminisha watu wa mji? Na wanaeleza mufassirun hiyo istifhamu iliyokuja hapo, afa amina ni istifhamun inkariyun, hilo ni swali la kukemea na kupinga, kwa maana wasijiaminishe watu wa mji, ndio maana yake hasa, kwa sababu ni istifhamu ya kupinga. Afa amina ahlul qura, hivyo wamejiaminisha watu wa miji. Na miji hapo kwenye aya ni Makka wama haulaha kataif wa Najd, miji hapo ni Makka na miji ya pembezoni mwa Makka kama miji ya Taif, miji ya Najd na viunga vingine ambavyo viko pembeni ya Makka. Aya hizi zilikuwa zikiwasakama Quraish na wale washirikina. Afa amina ahlul qura, hivi je wamejiaminisha watu wa miji? Wasijiaminishe. An yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, wamejiaminisha na kuwajilia wao adhabu yetu wakati wa usiku na hali ya kuwa wao wamelala. Allah anasema tena, awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, hivyo wamejiaminisha watu wa miji na kuwajilia wao adhabu yetu wakati wa mchana kwa upee na hali ya kuwa wao wanacheza, wanafanya pumbao. Allah anawakemea tena, afa aminu makra Allah, wamejiaminisha watu na vitimbi vya Allah. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, basi hawajiaminishi na vitimbi vya Allah isipokuwa watu waliokula hasara. Hiyo ni A'raf. Ukienda kule katika suratul Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afa amina alladhina makaru sayyi'at an yakhsifa Allahu bihimul arda au yatiyahumul adhabu min haythu la yash'urun. Hivi kweli wamejiaminisha wale wenye kufanya vitimbi vya madhambi, wamejiaminisha watu hawa an yakhsifa Allahu bihimul ard, wamejiaminisha na Allah kuididimiza pamoja na wao ardhi. Hawaogopi hili kwamba wanaweza wakadidimizwa ardhini, ardhi ikatoboka wakafukiwa. Au yatiyahumul adhabu min haythu la yash'urun, au wamejiaminisha wenye kufanya madhambi na kuwajilia wao adhabu Kupitia namna ambayo hawaijui, adhabu ikawajia ghafla kwa mbinu ambayo hawaitarajii. Watu wenye kufanya madhambi wanapataje amani na mambo haya? Hiyo ni Suratul Nahl. Na mfano wa aya hizi kwenye Qur'ani ziko nyingi.